Katoliki.
Katoliki kweli kabisa.
Ndio.
Hebu tuangalie kama unashiriki Katoliki. Maria Mtakatifu,
Na Roho Mtakatifu.
Maria Mtakatifu, mama wa nani?
Mama wa Yesu.
Mama wa mulibadilisha eh?
Yesu.
Sio mama wa Mungu, wa Yesu.
Ni wa Yesu. Ndio.
Kumbe mulibadilisha eh?
Ndio.
Popu wa Leo 16 alikuja akasema hiyo sala ibadilishwe, sawa eh?
Ndio.
Bimaana watu walikuwa wanamtukuza Mariamu badala wamtukuze Yesu, sawa eh? Wakabadilisha kweli kabisa.
Ndio.
Hebu niwaone Wakristo wengine kidogo tu. Aha, hebu niwaone tu, usikuwe mchoyo wa kuinua mkono. Yesu anasema ukinikili mbele za watu nami nitakukili, ukinikana mbele za watu nami nitakukana. Steven, wewe uko tayari kukanwa na Yesu?
La hasha.
Huyo hayuko tayari kukanwa na Yesu. Hivi Steven, tumefunza hapa funzo, manabii wote kuanzia Adam mpaka nabii wa mwisho Mtume Muhammad walikuwa Waislamu, sawa eh?
Ndio. Nakusikiza.
Na wewe siku ya Jumapili unaenda kanisani wapi?
Saint Peters.
St. Peters, eh?
Ndio.
Ambako walisulubisha Petro, wakamsulubisha chini kichwa, miguu juu, si ndio?
Ehe.
Wakapaita St. Peters, si ni kweli? Hivi uko na swali la kuwauliza Waislamu katika hiyo mada nimetoa hapa kwa dakika 15?
Tatizo ni moja tu.
Uliza sasa swali lako sasa.
Kuzaliwa kwake Yesu. Ningependa mfafanue zaidi.
Naam.
Sijapaelewa tangu utotoni mwangu.
Hujapaelewa? Aha.
Ndio.
Sijui mwalimu ameenda wapi huyo. Kuzaliwa kwake Yesu anataka kufafanuliwe zaidi apate kuelewa. Alafu ningependa paongezwe kiti pale. Ningependa paongezwe kiti pale.
Amiri wetu ameenda kuchukua viti.
Ameenda kuchukua viti eh? Pia namuona mzee.
Mzee ni mwenye hekima kabisa. Wacha kiti kifike.
Wacha kiti kifike. Sawa eh?
Kweli.
Kabla kiti kifike, mpe mic. Unataka kujua Yesu kuzaliwa kwake kuko vipi?
Ningeongeza kidogo.
Ongeza.
Wanasema ilitabiriwa katika Agano la Kale, lakini alikuja kuzaliwa kwa Agano Jipya.
Aha. Sawa.
Je, kutabiriwa kwake kulikuwaje?
Kutabiriwa kwake Yesu kulikuwaje?
Kulikuwaje?
Kweli swali nzuri sana. Kutabiriwa kwa Yesu, maana inatabiriwa Old Testament, anakuja anapatikana amezaliwa New Testament. Huku kutabiriwa kwake kulikuwaje? Mika 5:2 kabla mwalimu afike.
Mika 5:2.
Mika 5:2, utabiri wa Yesu ndio huo.
Safi.
Twende.
Kwa kweli kabisa hiyo umepiga vizuri kabisa Mika 5:2. Wacha nimkamatie, angalie vizuri kitabu cha Mika.
Sawa.
Safi, nasema Mika 5:2.
Ndio. Mika 5:2.
Safi, nasema bali wewe Bethlehemu Efrata,
Sawa. Bali wewe Bethlehemu Efrata.
uliye mdogo kuwa miongoni mwa watu elfu za Yuda, kutoka kwako wewe
Sawa. Ndio. Sawa. Sikiliza ndugu yangu Stephen, kutoka kwako wewe Yuda atanitokea mmoja nini katika.
atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli.
Kumbe hapa kutoka kwa Yuda, uzao wa Yuda, kutatoka mtu na ambaye huyo mtu atakuwa mtawala katika Israeli. Huyu na ambaye anatabiriwa atazaliwa na nani? 7:14 kitabu cha Isaya.
7:14 Isaya.
Atazaliwa na nani? Huu ni utabiri.
Wa 7:14 Isaya kwa wale wenye kuandika.
Sawa.
Safi. Kitabu cha Isaya 7:14 kwa wale wenye kuandika nasema, kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara, na tazama,
Twende. Kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara. Ukisikia ishara ni kitu na ambacho kitatokea. Sawa eh?
na tazama, bikira atachukua mimba,
Na tazama, sawa. Ukisikia bikira sio mwingine, huyu ni Mariam. Bikira atachukua mimba, atazaa mtoto.
atazaa mtoto mwanamume, naye watamwita
Sawa. Nani? Nani?
jina lake Imanueli.
Watamuita jina lake Imanueli.
Imanueli.
Lakini ukiangalia huu utabiri, ili jina Imanueli, wakati Mariamu alimzaa Yesu hakumuita Imanueli. Kuna jina alimuita 1:16 kitabu cha Mathayo.
1:16
Alafu naona mwalimu kafika.
Mathayo. Ama moja kwa moja mwalimu, hiyo hiyo tu Mathayo 1:23.
Hey. Aenda hapo.
Safi, nasema tazama, bikira akachukua mimba, atachukua mimba,
Ndio. Sawa. Tazama bikira asi akachukua, atachukua. Soma vizuri, atachukua mimba.
naye atazaa mwana, nao watamwita
Ndio. Sawa. Ndio. Nao watamuita.
Jina lake Imanueli.
Nani? Nao watamuita jina lake Imanueli.
Imanueli.
Rudi 18 hapo.
18. Safi, nasema kuzaliwa kwake Yesu Kristo
Ndio. Sasa ndugu yetu alikuwa anataka kujua hapo kuzaliwa kwake Yesu Kristo Sawa.
kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu,
Mariamu ndio alipokuwa ameposwa na Yusufu,
kabla haja karibiana naye,
kabla hawajakaribiana,
alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
ndio Wa Roho Mtakatifu. Sasa huu utabiri ukakuja ukatimia, sawa eh? Mpe mic.
Swali jingine.
Umeona Old Testament wametabiri kuhusiana na Yesu, sawa eh? New Testament utabiri ukakuja ukatimia, sawa eh? Uko na swali lingine?
Na kuzaliwa kwake Yesu na mtume Yohana kuna uhusiano wa karibu sana.
Ehe.
Kwa Ukristo anafafanua kidogo. Sisi kama Waislamu wanaelewa kwamba Yohana alikuwa mtume wake wa kisiri sana.
Aha.
Yeah.
Yaani uhusiano wa Yohana na Yesu ulikuwa wa karibu sana, hata kuzaliwa kwake.
Hata kuzaliwa kwake.
Ha, swali lako, hebu tupa swali sasa tuelewe.
Itakuwaje Yesu Kristo akamfanya mfuasi wake Kwake Yesu Kristo akamfanya Yohana kuwa mfuasi wake
Kuzaliwa kwa nani? Akamfanya Yohana kuwa mfuasi wa nani? Wa nani?
Wa Yesu.
Yohana na Yesu waliwahi onana?
Ndio.
Yohana na Yesu
Wakati ambapo alizaliwa
katika maisha yao wote wawili, Yohana na Yesu wameshaionana?
Bado.
Bado hawajaionana, sawa eh? Lakini Yesu na Yohana walikuwa wameachana na miezi 6.
Ndio, hapo ndio nilikuwa nataka.
Sawa eh? Hebu sasa tupa swali yako vizuri sasa tukuelewe sasa.
Kama waliachana kwa muda kidogo itakuwaje alikuja kumfanya mfuasi akiwa mdogo Yohana?
Ndio. Alifanya nani mfuasi? Ah, Yohana sijui mwalimu yuko wapi? ABUBAKAR KOECH. Ndugu yetu anasema Yohana hajui kuna Yohana mwingine. Anasema huyu Yohana ambaye alizaliwa na Elisabeti alikuwa mwanafunzi wa Yesu. Hebu mwalimu akuja akufunze kidogo.
Wasiri ilikuwa wasiri.
Alikuwa waziri.
Ndio.
Wacha mwalimu akuje akufunze. Huyo Yohana, huyo sio huyo. Wacha mwalimu akuje akufunze kidogo upate kuelewa. Karibu mwalimu wangu ABUBAKAR KOECH.
Kwanza alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam, amma baad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na kwa wale rafiki zetu wa karibu, rafiki zetu wa karibu, ndugu zetu katika ubinadamu, lakini imani zetu ni tofauti na wao ni Wakristo. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi. Mpatie ndugu yangu, ndugu yangu, asante. Mambo yako unazungumzia Yohana wa Zebedayo akiwa katika visiwa vya Patmo, alikuwa mwanafunzi wa Yesu asiri.
Ndio huyo. Ndio.
Haujakosea, uko sawa eh?
Ndio.
Hujakosea kabisa, uko sawa. Sasa ndugu yangu,
Ndio.
mimi nimekusikia umesema wewe ni Mkatoliki kweli eh?
Ndio. Kuzaliwa Katoliki.
Kuzaliwa umezaliwa, hata sisi familia yetu idadi kubwa ni Wakatoliki.
Ndio.
Sasa wewe ndugu yangu, kuna ile wimbo moja walikuwa wanaimba kanisani, wanasema nasadiki nasadiki kwa Mungu Baba, bado ipo ama ilitoka?
Ipo.
Nasadiki
Ipo.
ipo bado ipo, mjabadilisha. Alafu katika sala ya Maria mwalimu amekuuliza sala ya Maria, wanasoma wakisema salamu Maria, umejaa neema, Bwana yunawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, wewe na Yesu mzao wa tumbo lako umebarikiwa. Maria mtakatifu mama wa toa sauti.
Mama wa Yesu Kristo.
Umekosea baba. Maria mtakatifu mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu sasa hivi na saa kufanyeje?
Sadikia.
Ongeza sauti.
Sadikia.
Bado wewe ni kana uliweza kwenda kanisani kitambo. Sasa hivi na saa ya kufa kwetu, amina. Unaona eh?
Ndio.
Alafu pia vile vile kwenye kanisa Katoliki kuna sanamu ya Maria, kuna sanamu ya Josefu, kuna sanamu ya Yusufu. Iko ama hakuna?
Ipo.
Unashuhudia ukweli, ipo ama hakuna? Kutoka 23, hata ndugu yangu naye amesema ipo. Kumbe yeye Mkatoliki kama wewe.
Safi, nasema inasema Mungu akanena maneno haya yote, akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Ndio. Akasemaje? Nilifanyaje? Ndiyo.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Ila Teremka mwalimu.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote Kilichomo mbinguni, wala Kilichomo chini duniani, Wala kilichomo majini.
Nini? Kilicho juu mbinguni, ndiyo. Maliza. Mpe. Mwenyezi Mungu anasema usijifanyie sanamu ya kufanyeje? Sanamu ya kuchonga. Si ni kweli? Kwa hivyo Mungu akikwambia jambo alafu jambo hilo, kwa mfano Mungu akakwambia usikunywa pombe, ukakunywa pombe, unamkasirisha nani?
Mwenyezi Mungu.
Mungu akikwambia usichonge sanamu na wewe ukachonga ukaweka katika nyumba ya ibada, unamkasirisha nani?
Mwenyezi Mungu.
Kumbe nyinyi mnamkasirisha nani? Mmechonga sanamu mkaweka ndani ya nini? Ndani ya nyumba ya ibada. Kweli si kweli? Na Mungu amesema usifanye nini? Kosa la ngapi hilo? Asante sana. Kosa la pili ni hili, ndugu yangu. Sawa sawa. Ndugu yangu, naomba kuwa mpole. Tushaona watu wengi, kwa hivyo tunajua ipo. Ndugu yangu, katika kanisa Katoliki mnakunywa divai.
Ndio.
Divai eh? Hii divai ni nini ndugu yangu? Oh, ni pombe. Asante sana. Kumbe divai ni aina ya nini? Ubarikiwe, haujasema uongo. 9:20 Mwanzo. 9:20 Mwanzo.
9:20 Mwanzo nasema,
Naomba ingine.
Safi nasema Nuhu akaanza kuwa mkulima.
Ingine mwanangu ile. Nuhu akaanza kuwa mkulima.
Akapanda mizabibu.
Akapanda mizabibu.
Akanywa divai.
Akanywa nini?
Divai.
Akafanyaje?
Akalewa.
Mpe. Kumbe kitabu cha Biblia inasema Nuhu wa Biblia. Unajua kuna Nuhu wa Biblia, sio Qur'ani. Nuhu wa Qur'ani hawezi kunywa pombe, lakini Nuhu wa Biblia inasemekana alitengeneza divai, akanywa divai, akafanyaje? Akawa mlevi. Kumbe ukinywa divai unakuwa nini?
Mlevi.
Toa sauti vizuri, unakuwa nini?
Mlevi.
Mlevi. Asante sana. Asante sana. Walevi sana sana wanapatikana wapi? Wanapatikana wapi? Baba, mwalimu anasema huyu anasema kumbe siku hizi mmegeuza kanisa kuwa nini? Unaona kosa la ngapi? Kosa la pili hilo. Tumepata kosa la kwanza, sawa eh? Kosa la pili, sawa eh? Kosa la tatu wewe unamuita Maria mama ya Mungu, kweli si kweli? Sasa Maria je, anasemaje? Mpatie huyo. Qur'ani 19:16.
19 16 Qur'ani, bismillahirrahmanirrahim, anasema 19:16 Qur'ani.
Nakupata mwalimu. Wajua walikuwa wanapenda kuimba yu mwema, yu mwema Yesu. Unajua wimbo?
Mpaka naimba na
Hebu mpatie kidogo, naona anapiga chorus, hebu piga chorus kidogo. Asante sana, ubarikiwe. Hebu mpe huyo. Tulikuwa huko mwalimu.
Safi.
Teremka.
19:16 Qur'ani, bismillahirrahmanirrahim, anasema na mtaje Mariam kitabuni humo alipojitenga na jamaa zake, akaenda mahali upande wa msikiti, upande wa mashariki wa msikiti.
Ndiyo. Alipofanyaje? Ndiyo. Mwalimu ndiyo Asante, mpe huyo. Qur'ani, kitabu cha Qur'ani kwa kuheshimu kizazi cha Yesu na kuheshimu Yesu yani kuna sura nzima ama chapter nzima katika Holy Quran inaitwa Suratul Maryam. Unaona, inazungumza habari za Mariamu. Inasema Mariamu alijitenga na jamaa zake akaenda upande wa mashariki wa nyumba gani? Rudia, sikia hapo.
Akaenda upande wa mashariki.
Kwa hiyo mambo ya Mungu cheza kando. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba au Mwenyezi Mungu anasema Mariamu, sawa eh? Tulie tena hapo sikie.
Safi, nasema akaenda upande wa mashariki wa msikiti.
Ndiyo. Kwa nini? Ndiyo. Mpe. Mariamu akaenda upande wa mashariki wa nyumba gani? Wa msikiti. Ushawahi kuona ile sinema ya Yesu inaitwa Yesu wa Nazareti ama Jesus of Nazareth? Inakuja kuja huku watu wanaona kwa billboard. Huyo mama Yesu anakuwa amevaa namna gani? Amevaa namna gani? Amevaa kama ushaona mama wa Kiislamu alivyovaa. Na Mariamu hakuna tofauti? Hakuna. Lakini wasichana siku hizi wa Kikristo wanavaa miniskirt inafika wapi? Inavaa juu, inafika wapi? Juu zaidi. Sasa ukimlinganisha yule dada wa Kikristo aliyevaa miniskirt imefika hapa, ukalinganisha yule mama wa Kiislamu aliyevaa mavazi na Mariamu, wanafanana wafanani? Wana tofauti kwa heshima. Asante sana. Kwa hivyo katika heshima yaani Muislamu na Mariamu wako sawa, kweli si kweli? Sasa huyu Mariamu alijitenga akaenda katika nyumba inaitwaje? Msikiti. Ikiwa Mariamu alienda katika msikiti, ni kumaanisha Mariamu alikuwa dini gani? Asante. Sasa Mariamu kama alienda kwa msikiti, Mtoto wake atakwenda wapi? Mtoto wake aitwa Yesu msikitini. 4:10 mwalimu 18 18 19 Yohana.
Naam. 18:19 Yohana inasema kwa wale wenye kuandika 18:19.
Inasemaje?
Safi, wacha nimkamatie, angalie vizuri. Safi, nasema 18:19 inasema basi kuhani mkuu akamuuliza Yesu
Ndiyo. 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 Akamuulizaje?
habari za wanafunzi wake na habari za mafundisho yake.
Ndiyo. Asante, mpe huyo. Wewe si ni mwanafunzi wa Yesu? Kwa hivyo Yesu anauliza kuhusu habari za wanafunzi wake kama wewe, si ni kweli eh? Mpe maiki amalize.
Na habari za mafundisho yake.
Teremka. Ndiyo.
Yesu akajibu, mimi nimesema na ulimwengu waziwazi siku zote nalifundisha katika masinagogi.
Akasemaje? Ndiyo. Na nini? Siku zote. Ndiyo. Wapi? Mpe. Siku zote Yesu alifundisha katika nini?
Sinagogi.
Masinagogi. Ubarikiwe sana. Na sinagogi nini maana yake?
Sijaelewa zaidi.
Haujaelewa. Asante sana. Unajua kila soko, unajua ukisikia kila soko haikosi watu ambao kwamba wana maneno yao, si ni kweli?
Ni kweli.
Kwa hivyo unaposikia mtu anaropoka ropoka, mjue tu ni mmoja wapo katika wanaopatikana sokoni. Mpatie huyo. Nini maana sinagogi, muoneshe.
Sinagogi hapa. Angalie mwenyewe sinagogi.
Ndiyo.
Maana ya sinagogi
Msikiti wa Yahudi.
Ni mimi nimesema ama ni Biblia?
Biblia.
Biblia imesema sinagogi nini?
Msikiti wa Yahudi.
Mariamu alikuwa kabila gani? Mariamu
Leo mama
alikuwa Myahudi, sawa eh? Akaingia katika msikiti. Simuona kwenye Qur'an aliingia kwa msikiti Mariamu. Na mwanaye pia ameingia wapi?
msikitini.
Wanakuwa dini gani?
Islamu.
Na wewe unampenda mwana wa Mariamu ambaye kwamba ni Yesu, kweli si kweli?
Ni kweli.
Kwa maana ni njia ya kwenda wapi?
Ni uzima wa milele.
Uzima wa milele. Kumbe na wewe utampata katika msikiti. Wewe dini gani?
Nibaki Kristo.
Ubaki Kristo 15:18 Wakorintho wa kwanza. Leo ni siku ya mwisho.
15:18 Wakorintho wa kwanza.
Leo ni siku ya kupitiwa juu.
Safi.
Ndio.
15:18 Wakorintho wa kwanza. Wacha iangalie vizuri.
Maliza baba.
Baba, wacha iangalie, akasema tumepachika.
Ndio.
15:18 Wakorintho wa kwanza inasema, na hapo wao nao,
Inasemaje? Ndio. Saidi asiende mbali, mvua inakuja hii.
na hapo wao nao waliolala katika Kristo, katika Kristo wamepotea.
Ndio. Ndio. Mpe. Ati wewe unabaki katika Ukristo, kumbe umefanyaje?
Nipotea.
Na siku ya mwisho unakwenda wapi?
Jehanamu.
Kumbe wewe umejichagulia kwenda wapi?
Nitaenda mbinguni.
Wapi? Wapi Mkristo anaenda mbinguni unibatize? Wapi Mkristo anaenda mbinguni?
Kuna mahali wanasema Yesu Kristo alikufa na alifufuka.
Yesu Kristo. Alafu na ndugu yangu, huyo ndugu yangu tafadhali. Hatutaki watu wametoka kwa mama Pima wanakuja hapa kuharibu mkutano wa Mungu. Hii mkutano ina kibali, permit. Usione tumekaa hapa ukatoa nini? Hapa kuna security wanaangalia sana, kwa maana ya mkutano ni mkutano ina permit, si mkutano ya mchezo mchezo tu. Uone Waislamu wamekuja hapo utaka kuleta mchezo wako. Mwalimu anasema Yesu Kristo alikufa na akafufuka.
Naam.
Si ni kweli eh?
Kweli.
Sasa wewe mpe.
15:15.
Mpe mic kwanza. Unasema Yesu Kristo alifanyaje?
Alifariki.
Alifariki akafufuka.
Akafufuka.
Nani kamuua?
Yesu Kristo alisulubiwa.
Nani huyo kamsulubu?
Wayahudi
Wayahudi. Watu wazuri, watu wabaya?
wabaya.
Watu wabaya. Kwa hivyo Yesu aliposulubiwa wewe ukapata uzima wa nini?
Milele.
Uzima wa milele. Kumbe kutokana na watu wabaya unapata uzima wa nini?
Milele.
Unapata uzima wa milele. Sasa mpango wa Yesu kufa msalabani ni mpango wa nani?
Ilikuwa mpango ya
Shetani. Shetani mzuri, shetani mbaya?
ni mbaya.
Shetani mbaya. Kwa hivyo kama shetani ni mbaya, na wewe unapata uzima wa milele kupitia nani? Tafadhali ndugu yangu, mimi ninakuheshimu sana. Na naona kidogo chang'aa yako, bangi yako usilete hapa. Nakuomba. Hao watu wote wananyamaza, wewe ndio nani unataka kutuonesha ujasiri? Kama unataka kuuliza sema upewe nafasi pale. Unaona bana? Sema upewe nafasi. Unaona bana? Mpe huyo. Wewe usione sisi tunafanya tujakuja tujaacha kazi yetu hapa kuja kupigiwa kelele. Wewe kama una mambo yako, keti pale kwa meza, uliza swali. Nafasi iko pale, kuna kiti imekuwa pale. Ndugu yangu, una swali lingine?
Ndivyo. Sina swali, nimemaliza.
Hauna? Mpe ndugu yangu kidogo nimsalimie alafu tu. Naona walimu wako wengi tu. Hata umekuja kwa meza saa hizi tu. Ndugu yangu jambo.
Sijambo.
Ndio. Kwa majina mimi naitwa Abubakar Koech Arap Tingisa, Muislamu mwenyewe. Wewe ndugu yangu unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Obare.
Obare.
Yeah.
Toka sehemu ya Nyanza ama Western?
Nyanza.
Nyanza sehemu gani?
Nyamira.
Nyamira.
Yeah.
Na Kibono.
Buya.
Mbuyande. Asante. Asante, leta swali lako nikupe walimu. Leo walimu ni wengi, waguse touch leo siku ya mwisho.
Asante. Kabla niulize swali, naomba kusema hivi.
Naam. Sema tu.
Before mtu ajibu swali, anafaa akuwe na uhuru wa mawazo yake.
Hakuna shida.
Sasa mimi kwa upande wangu nasema watu wakuwe na uhuru kwa mawazo yao, wasiogope kuuliza swali.
Ndio hiyo, mtu kuliko kuulizia nje, anakaribishwa kwa meza na tumeweka kiti.
Asante.
Na mwanaume anakuja pale kwa meza. Kwa hivyo ndugu yangu huyu akitoka, wewe kuja na swali lako. Basi lakini siku hiyo tuko nje wote wameketi hapa ni wanaume kama wewe tu na umetulia. Endelea.
Niko na swali.
Leta swali.
Naomba unijibu.
Utajibiwa, walimu wako wengi, si lazima nikujibu mimi.
Haya.
Naona walimu wa Kisabato wamefika.
Swali langu ni hili. Huyu Mungu lazima ubadilishe jina, lazima akukubali na jina lake ama lazima akukubali na jina lako?
Okay. Unauliza swali, je, huyu Mungu lazima akukubali na jina lako ama jina lake? Si unasema hivyo?
Ndio.
Saidi yuko karibu. Sheikh Saidi. Haya, Abubakar, acha nimpe Abubakar dakika moja.
Yaani kwa ufupi ndugu yangu nauliza hivi. Wewe unaitwa nani?
Abubakar.
Abubakar.
Ndio.
Jina la wazazi wako waliokupa ni Abubakar?
Jina la wazazi wangu walinipa?
Yes.
Si Abubakar.
Mimi wazazi wangu walipo nileta duniani walinipa jina Obare Moracho.
Walitoa wapi hiyo jina?
Hiyo jina imekuwa katika jamii zetu.
Oh, ni jina za jamii zenu.
Kidogo. Hiyo majina imekuwa katika jamii zetu. Lakini mimi nikisikia ati nafaa kuwa Muislamu, ati lazima nibadilishe jina, niitwe Abubakar, niitwe Isa. So huyu Mungu akubali majina zangu?
Subiri kidogo, unajua swala la jina, subiri mimi nakusubiri, umeuliza swali yangu.
Ndio hiyo, jibu.
Wewe subiri tu jibiwe, si ni kweli? Kabla nikupe mwalimu, jina sio Uislamu.
Mwalimu.
Unaweza kuitwa Obare na bado ukawa Muislamu. Sawa sawa. Kwa hivyo acha nikupe mwalimu kwa maelezo zaidi. Ustadh Abubakar Mrebe, dakika 5 tu. Ama hajakuwa Omar Muniu.
Ametoroka.
Unajua niita mtu bado amenyamaza. Kwa hivyo hajakuwa tayari.
Haya, hata namuona Saidi. Saidi. Haya, Obare na Kibono.
Yes. Mbuya.
Nyasaye nombuya.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Haya.
Kumbe unajua eh?
Ni hiyo najua.
Umesema jina lako ni Obare.
Yes.
Unauliza kwa nini jina lako libadilike?
Ndio hiyo.
Si ndio? Mpe huyu nikuonyeshe.
Nipe huyu. Ngoja kidogo.
Mpe mic. Si umeniuliza swali?
Kidogo, kidogo.
Haya.
Unajua ukinisomea vitabu vilivyoletwa na Mwarabu, vitasema tu lazima ubadilishwe jina, ukuwe Mwarabu ndio ukuwe Muislamu.
Sasa mimi sikusomea yenye ililetwa na Mwarabu na kusomea yenye ililetwa na mzungu.
Asante.
Mpe huyu.
Sitaki mzungu ndugu yangu.
Unataka nani? Mchina?
Umesikia nikwambia mimi ni Mkristo?
Haya, mpe huyu.
Asante.
Yaani ndugu yetu mjanja amejua mahali naenda.
Haya. Mjanja. Amejua tayari tunampea andiko.
17:3 kitabu cha Mwanzo.
17:3 Mwanzo.
Ndio.
Safi, 17:3 Mwanzo kwa wale wenye kuandika.
Sawa.
Inasema Abrahamu akaanguka kifudifudi.
Ndio. Abrahamu Hebu sikiliza ndugu yangu, Abrahamu ni baba wa imani, akaanguka kifudifudi namna hivi. Twende.
Akamwambia Akasema,
Nini? Huyu ni Mungu anaongea na Abrahamu. Abrahamu ameanguka kifudifudi. Mungu akasemaje?
Mungu akasema, mimi agano langu nimefanya nawe,
Sawa. Ndio. Sawa. Mimi agano langu nimefanya na Ibrahimu.
nawe utakuwa baba wa mataifa mengi,
Sawa. Ibrahimu anaambiwa na Mungu, wewe utakuwa baba wa mataifa mengi, Ndio.
wala jina lako
Mungu anamwambia wala wewe Ibrahimu Jina lako nani?
Hutaitwa tena Abrahamu.
Hii jina Abrahamu, Wakristo Waislamu nani wanaitana hiyo jina?
Wakristo.
Wakristo, sawa eh?
Mimi unauliza?
Ni wewe pia nauliza.
Unauliza mimi?
Nani wanaitana Abrahamu?
Mimi sijui.
Hujui?
Mimi naitwa Obare Racho, usiniulize Abrahamu.
Hebu mpe huyu. Mpe huyu, mpe huyu. Mwalimu wangu, ngoja kidogo, mpe huyu.
Safi.
Nani wanaitwa Abrahamu?
Abrahamu yuko kwa Biblia.
Yuko kwa Biblia eh? Acha tumpe huyu sasa.
Habari za kizee.
Maliza andiko.
Jina lako,
Mungu anaambia Ibrahimu jina lako.
Jina lako utaitwa tena Abrahamu.
Sawa. Nani? Mungu anamwambia jina lako hutaitwa Abrahamu, lakini
lakini jina lako litakuwa Ibrahimu.
nani? Ibrahimu. Abrahamu ameondolewa jina Abrahamu akaitwa Ibrahimu. Na ukikuja kwa Waislamu utakuta Ibrahimu, sio Abrahamu.
Sio Abrahamu.
Sawa eh? Kwa hivyo hapa Mungu amembadilishia Abrahamu jina. Na huyu ndugu yetu hataki kubadilisha jina.
Jina.
Mpe mic. Uko tayari kubadilisha jina?
Tulia nikuulize ndugu yangu.
Uliza.
Nilisema ukitaka ku decolonize your mind, you need to ask questions. Don't fear to ask.
Yeah.
Na mimi ndio maana siogopi.
Ya kwanza umeelewa hiyo?
Nauliza.
Uliza.
Huyu Mungu Huyu Mungu mwenye unataka tumjue.
ndio.
Haizi nikubali mimi nikiwa Mkisii. Lazima nikubali nikiwa Mwarabu. Lazima ngoja.
Sasa
lazima nikubali nikiwa mzungu.
Sasa hii ndio naonaga kasumba kule Kisii.
Si kasumba.
Kasumba yenyewe ni hivi. Wewe ukiwa Mkisii, watu wanasema umetoka kwa tribe ya Kisii, umeingia kwa tribe ya Islamu.
Yes.
Islamu sio tribe, Islamu ni dini.
Sijasema tribe.
Sawa eh? Kwa sababu wewe unasema mimi nikiwa Mkisii, Mungu hawezi nikubali.
Nielewe. Nielewe. Yes.
Mungu atakukubali, lakini uingie katika dini ya Uislamu ukiwa Mkisii.
Good. Swali langu sasa, swali langu ndio hili.
Umenipata? Umenipata?
Nimekupata Swali langu ni hili.
Kabisa eh?
Nimekuwa hapa tangu juzi, nikasikia mkisilimu watu eh?
Ndio.
Lakini before muwasilimu mnaambia chagua jina.
Ndio. Sawa.
Nikashindwa. Yaani huyo jina lake kama alikuwa anaitwa Kamau.
Ndio.
Mbona msiseme wewe sasa utakuwa Kamau Muislamu?
Sio sisi tunasema.
Lazima ukuwe Isa Muislamu.
Sio sisi tunasema, mpe huyu. Si umpe ni kuonyesha, sio sisi. Yaani usituwekee maneno na vitabu ziko hapo.
Sawa. Lakini ngoja, hii vitabu nani alilete?
Mpe huyu. Nitakuonyesha hata hiyo. Si umpe, mpe mic.
Jibu swali. Jibu swali.
Si ndio nakwambia mpe mic.
Jibu swali. Jibu swali. Hii vitabu hizi tunasoma, nani alilete?
Haya, mpe mic.
Ni huyu alilete.
Si mpe mic. Yaani ndugu yetu hata, yaani umekwamilia mic kama tropical.
Napenda mic kweli.
62:2.
Isaya. Hapa sikiza 62:2 Isaya inasema,
Sio sisi tunataka uitwe jina mpya. Ni Mungu, sikia.
na mataifa
Na mataifa kama uko Kisii Keroka wataona haki yako ndugu yangu,
wataiona haki yako, na wafalme wote
na wafalme wote wa duniani they will see your glory.
watauona utukufu wako.
Twende.
Nawe nawe utaitwa Utaitwa jina jipya.
Ndio. Nawe ndugu yangu wewe nini? Nini? Kwa hivyo ile jina yako ya kitambo utaondoa. Mungu anakuambia ukuwe na jina jipya.
Jipya.
Mpe mic. Sio sisi, vitabu hizo.
Hapa ndio sasa, hapa ndio sasa hutaki kunielewa.
Mimi ndio
Kama mtu mwenye unafuata hata nikubali kama mimi na mimi siwezi mkubali kama yeye.
Aha.
Unanielewa?
Hebu tueleweshe kidogo. Huyo na ambaye unafuata hakutaki ni nani?
Unanielewa? Asante. Asante. Sasa kila mahali unasema lazima tubadilishe jina.
Sawa.
Tupewe jina gani?
Jipya.
Kwani langu ni jina mbaya?
Hilo lako sio baya. Mungu ndiye anasema ubadilishe. Sio sisi. Mungu ndiye anasema badilisha, uitwe jina jipya.
Sasa nijibu swali nilikuuliza kwanza. Mbona mnawasema chagua jina ndio tukusilimu?
Hebu nikuulize, jina Boniface linamaanisha aje kwa Kiswahili? Boniface.
Ningependa kujua mimi.
Sitaki mnipeleke kwa Ukristo ndugu yangu, na sitaki unipeleke kwa Uislamu.
Tulia. Asante, mpe kijana maiki.
Tunataka tufungue macho yetu pia.
Timotheo wa kwanza 4:7. Timotheo wa kwanza.
4:7. Safi, 4:7 nzuri zaidi.
Anisomee hiyo.
Timotheo wa kwanza 4:7.
4:7.
Safi.
Inasemaje?
Wacha nimkamatie Timotheo wa kwanza 4:7.
Timotheo wa kwanza 4:7.
7.
Safi, nasema Timotheo wa kwanza 4:7.
Naam. Timotheo wa kwanza 4:7.
Safi, nasema bali,
Inasemaje? Hebu sikiliza ndugu yangu, bali
hadithi za kizee
hapa kwa huu mkutano hadithi za kizee
zisizokuwa za kidini
hadithi yoyote ambayo ni ya kizee na sio ya dini tumezikataa sisi.
uzikatae.
Hapa tunazungumzia Ukristo na Uislamu. Sawa? Mpateni wa katikati ama mpe maiki. Wewe dini yako dini gani?
Asante ndugu.
Tulia kwanza, tulia kwanza.
Asante ndugu. Wewe ni Muislamu?
Mimi ni Muislamu, wewe?
Asante. Kama wewe ni Muislamu, tulia nikuambie.
Naam. Mimi natulia na siwezi tulia kabla sijajua wewe ni dini gani. Unajua gari ya mwizi anaficha number plate kwa sababu ni mwizi.
Sasa ndio sikiza sasa.
Sawa. Mimi yangu nimetoa number plate. Mimi na subiri. Mimi naitwa Saidi Abdi Mwairigi, Muislamu.
Asante, asante, asante.
Wewe unaitwa nani? Unaitwa nani?
Mimi naitwa, kabla nikuambie mimi naitwa nani, sikiza kwanza, sikiza kwanza.
Ehe. Nataka jina lako.
Nikuulize ndugu yangu,
Unaitwa dini yako dini gani?
watu wamekuja wasikize. Naomba usikize, naomba usikize.
Mwalimu, chukua maiki, chukua maiki.
Mbona unaogopa kusikiza?
Mwalimu, chukua maiki. Hapa nataka mambo ya Kiislamu ama ya Kikristo.
Mbona unakataa kusikiza?
Wewe dini yako dini gani?
Mbona unakataa kusikiza?
Dini yako dini gani? Tusipoteze wakati. Uko na dini ama hauna dini?
Huyu ni mwalimu lakini hataki kusikia.
Uko na dini hauna dini?
Sasa hiyo ni nini? Hiyo ni nini ndugu yangu?
Uko na dini hauna dini?
Hatuwezi enda hivyo, lazima tu.
Achukua maiki mwalimu. Mpatie rafiki yetu huku.
Sawa.
Kitu rahisi, ndugu, unaitwa nani? Steven Otieno. Mimi ni Saidi, mimi ni Muislamu. Wewe dini yako?
Mimi ni Mkristo.
Very good, simple. Sasa kwa nini unakataa kusema dini yako?
Shida ni moja.
Atulia kwanza. Mwalimu, nisomee Mika. Nisomee Mika. Mika 1:14. Twende. Tulia, tulia. Peana mic.
Haya, Mika, kitabu cha Mika 1:14.
1:14. Soma.
Mika 1:14 hapa niko pale mwalimu wangu, nasema safi, nasema
Nakurudishia maiki, si kwamba tunakuogopa. Maiki nakurudishia. Soma.
Mika 1:14
Mika 1:14.
inasema alaaniwe na alaaniwe mtu mwenye kudanganya.
Hey. Alaaniwe, alaaniwe mtu. Mpe dini yako dini gani? Hiyo tu simple.
Naomba kabla, unajua ni vizuri nilikwambia we want to decolonize our mind, my friend.
Na dini yako. Kama useme dini, nachukua maiki.
We want to decolonize our mind.
Chukua maiki. Chukua maiki.
Listen.
Chukua maiki mwalimu.
Wewe ungekuwa mwalimu mzuri, ungetaka kusikiza.
Dini yako dini gani? Chukua maiki.
Usitake kunilazimisha.
Chukua maiki mwalimu.
Mbona unanilazimisha ndugu yangu?
Haya, hebu nione Waislamu wangapi? Chukua maiki. Waislamu wangapi? Tusipoteze wakati. Hapa mambo ni mawili. Wewe ni Muislamu ama ni Mkristo? Hapa ndio tunaruhusu Muislamu na Mkristo peke yake. Sasa kama huna dini, angalia huyu jamaa hana dini, akubali kitabu, akubali Biblia, akubali Qur'ani, anatusaidia na nini? Hana faida yoyote. Sasa huamini Biblia, hauamini Qur'ani, unatusaidia na nini?
Alafu tena nasema sisomee vitabu vilivyokuja na mzungu wala Mwarabu.
Wewe nenda ukuja na kitabu chako cha Mwafrika, nenda alafu ulize swali.
Akuja nacho.
Simple, hatusumbuani na wewe. Mpe kijana ulize maswali.
Nilikuwa na swali.
Aulize swali lako.
Yesu Kristo alizaliwa, akabatizwa.
Aya, alizaliwa wapi? Uko na aya? Yesu alibatizwa,
Katika Agano Jipya.
iko katika Agano Jipya.
Ndivyo.
Yesu akabatizwa.
Ndivyo.
Mwalimu, nataka kwanza unichukulie Biblia ya Kiafrika katika maneno ya kubatizwa, ubatizwa.
Ndivyo.
Auliza swali lako, endelea.
Ndio tujue mtu akibatizwa anapewa jina jipya, ama akizaliwa anapewa jina wakati alizaliwa.
Nani?
Wakati mtu amezaliwa.
Ukizaliwa inategemea umezaliwa kwa dini gani, sawa?
Yeah. Ndivyo.
Kama wewe ni Muislamu utapewa majina ya, kama wewe ni Mkristo utapewa majina ya, sawa?
Kiislamu. Kikristo. Ndio.
So ukibadilisha katika dini yako, sawa?
Ndio.
Leo utoke katika Uislamu ukiwa Mkristo utabadilisha jina la Kiislamu upewe la, na ukiwa Mkristo utoke katika Ukristo, sawa?
Ndio. Kristo. Ndivyo.
Ukiingia katika Uislamu unapewa jina la simple.
Kiislamu.
Mambo mengine ni kutumia akili.
Tatizo ilikuwa hilo.
Hiyo ndio ilikuwa tatizo.
Ndio.
Umejibiwa swali lako, hujajibiwa?
Nimejibiwa.
Una swali lingine?
Swali ya pili.
Ehe.
Yesu Kristo aliishi kanisani.
Wapi uko naandika Yesu Kristo aliishi kanisani?
Alizaliwa ndio, tukubali.
Alizaliwa kanisani.
Alizaliwa katika
Leo natoa challenge, Mkristo yoyote atakayetoa aya katika Biblia Yesu alichungulia kanisani hivi, wacha kuingia.
ndio.